Ukweli upo kabisa na usishasema kwamba mmeona kwenye nani hii na taarifa hii hapa. Baraza tumekuja na taarifa kwa umma kwamba tumeufungia wimbo wa RAYVANNY na Diamond ambao umeimba wanauita Mwanza. Sababu zipi za msingi? Moja, huu wimbo wala hajauleta hapa, haujapita hapa kama ilivyo taratibu. Lakini pili, hata maneno yale yanayotumika pale, wao wamezungumzia Mwanza, lakini katika Mwanza wamehusinisha na ile eneo linaitwa Nyegezi. Kwa hiyo wakakatiza katiza. Sasa ile eneo Nyegezi ukikatiza kama walivyokatiza linakuwa tusi. Na sio neno hilo tu, maneno mengi sana unaweza ukakatiza yakawa ni tusi, tena tusi zito. Sasa nasema moja, wasione kwamba ni wajanja sana, kwamba wao ndio wasanii waliopevuka sana wakafikia hatua kwamba wanaweza kujitetea, asi tuko tunataja nani eneo la Nyegezi. Sasa moja. Lakini tunasema hivi, baraza, kwa sababu wimbo umesambaa na kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, mtu anaweza akatumia simu hii hapo ulipo ukaimba chochote ukaupload ikasambaa kwa kasi sana. Na ni kweli wimbo umesambaa, lakini unasema hivi, pamoja na kufungia wimbo huu, lakini tunasema mtu yoyote, chombo chochote cha habari, kwa namna yote ile, huu wimbo usitumike, usisambazwe, lakini usitumike kwa namna yoyote ile. Lakini tunakumbusha kwamba baraza tunafanya hivi kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1984 na kanuni zake, kwamba baraza limepewa mamlaka ya kusimamia sanaa, wasanii na mtu yoyote anayejishughulisha au anayejihusisha na kazi ya sanaa. Na ndio maana tunasema ni marufuku kwa mtu yoyote au taasisi yote au chombo cha habari. Najua wengi wenye weledi vyombo vya habari hawezi kupiga hivi, lakini kuna wengine wametakiwa wamepiga kwa sababu tunatofautiana kimaadili, tunatofautiana kiweledi, tunatofautiana kujitambua. Kwa hiyo ndio maana tumewakumbusha. Lakini tumesema kwamba unajua hawa wanafanya makusudi kabisa, kwa sababu Diamond amesajiliwa na baraza, RAYVANNY amesajiliwa na baraza, lakini Wasafi kama Wasafi wamesajiliwa na baraza, na wanajua taratibu hizi, sio kitu kigeni. Lishazungumziwa, waziri ashalizungumzia, utaratibu wakapewa, naibu waziri ameshazungumzia, baraza tumezungumzia mara kadhaa, limetreni mpaka kwenda bungeni likazungumziwa, tunatoa ufafanuzi, na kutokujua sheria si sababu ya utetezi. Kwa hiyo wimbo wao wanafanya makusudi kabisa. Alafu tunajiuliza, hivi kuna tija gani msanii mkubwa kama Diamond, Wasafi, lebo kubwa tu, kuna tija gani ya kuhusianisha kazi yako na swala la Amber Rutty ambayo imeleta mtafaruku juzi? Mambo ya ajabu sana amesononeka. Mzazi wake kule nyumbani amesononeka, jamii nzima ya Tanzania tumesononeka kwa kilichotokea. Lakini wewe msanii mkubwa mwenye wafuasi followers mamilioni, unataka wakujaji vipi? Wakuone hivi kuna uhusiano gani hapa? Unahamasisha nini? Na tumeona anahamasisha ngono. Ashakumu nasema unaweza ukaenda mbali kwa sema hivi huyu ana matatizo gani? Anahamasisha ngono ya namna gani? Kuna tija gani? Ndio maana tunasema hivi, baraza kwa mamlaka tuliyokuwa tumepewa kwa mujibu wa sheria inayotaja na kanuni zake, tumeufungia wimbo, na taratibu zingine zinafuata, tutawaita, tutaangalia kwamba adhabu gani au kitu gani kifanyike. Lakini tumesema ifikie leo, ni muda mchache tu, wauondoe kwenye mitandao kwa sababu haufai, haujafuata na taratibu. Wauondoe wao wenyewe, kwa sababu na imani wao ndio waliweka au wanahusika 100%, ndio wametengeneza uchafu huu, alafu wanatuwekea kwenye mitandao uchafu huu tuweze kuharibu kizazi, hususan watoto. Wao ni wazazi. Diamond ni mzazi, sijui RAYVANNY. Na kama sio mzani, Sio mzazi, ni mzazi. Hivi unafikiria ni mzazi wa namna gani huyu? Hivi katoto kake au mtoto wake, samahani nisema katoto kake, mtoto wake Mtanzania anatoka labda shuleni anaenda anaimba wimbo wa baba yake aliotoa, lakini kwa kukatiza katiza hapo. Hivi watachukuliaje? Ndio nasema hivi, kwa sababu amefanya makusudi, tumechukua hatua na tutawaita. Labda nichukue nafasi nyingine, kwa sababu tumeshasema kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote, media yoyote kuutumia huu wimbo kwa namna yote ile, au hata kuusambaza. Sisi tutawaandikia mamlaka zingine huko, tuwaambie huu wimbo tumeufungia. Lakini najua tumewapa kibali cha tamasha. Sasa nitoe tu angalizo hapa, wasije wakautumia huu wimbo kwa namna yote ile kwenye tamasha lao. Lakini na nyimbo zingine ambazo zimefungiwa wasije wakazitumia, lakini wasije wakatumia hata wasanii ambao hawajasajiliwa. Hiyo ndio masharti. Sasa kwa sababu wameonyesha mfano sio mzuri, ndio maana nimeenda mpaka huko kwamba nawapa tahadhari. Baraza hatutasita kuchukua hatua, tuna uwezo huo, mamlaka hiyo tunayo ya kusimamisha program ya mtu yoyote. Na sasa sema wasijidanganye, hawako juu ya sheria. On the spot wataanza, tamasha litaanza Mtwara. Kwa hiyo wakizipiga hizi nyimbo, huu ambao tumeufungia na nyingine, ni rahisi tu, ni kufungia tu, kusimamisha hiyo program, kuandikia wadhamini wao kwamba hawana, na alafu tutakutana mbele ya safari. Hivi nani amekudanganya kwamba nchi hii haina mamlaka kwa kitu ambacho kimewekwa kwenye YouTube? Nani kasema? Kazi ngapi ambayo ukiingia kwenye YouTube unaambiwa hii haipo? Tumewaambia hapa ifikapo saa 10 waondoe. Si ndio? Kuna mamlaka hizo. Hivi vitu sio uliweka unaweza kukitoa. Haipo tu ina nani huko. Itaendelea kuishi. Lakini wanaweza kutoa usio na access. Hasa nani asema? Si tumesema kwa namna yote. Kwa hiyo unasema kwamba wimbo ukifungiwa, kuna nyimbo ambazo tunasema hivi, hizi hazifai kwa public, kwenye redio au kwenye television. Kuna nyimbo nyingine wanasema huu unafaa kwenye television au kwenye redio, lakini kwa muda fulani, kwa hadhira fulani. Na kuna zingine wanasema hizi huko kwenye night club, zingine wanasema hazifai popote. Huu tumesema haufai popote.
Labda cha kuongezea, umesema kwenye media zisipigwe, lakini pia hata YouTube wataitoa.
Umenielewa?
Vipi kuhusu mtaani? Sababu tayari mtaani wimbo upo, kwenye bajaji za madereva wanapiga, lakini pia kwenye simu za watu upo. Itakuwaje hapo?
Mimi nimesema hivi, usidhani kwamba sheria moja ya baraza ndio inatumika tu kila mahali. Baraza moja tumesema wimbo haufai kwa matumizi kwa namna yoyote ile. Sasa wewe ukiwa na kwenye simu ukatumia huko chumbani kwako, hiyo ni wewe na akili yako ya maadili ikoje. Lakini kwenye public tumeshasema hapa kwa mtu yoyote. Sasa wewe ukiwa na bajaji, alafu bajaji ni public transport. Pikipiki ile ya usafiri ni chombo cha usafiri, sio kwa ajili yako, ni chombo cha usafiri. Kwa hiyo mamlaka zingine zinaweza kuchukua hatua kwa sababu tumesema haufai na tumesema kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Kwa hiyo huko si kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, unasema kwamba hii hapa ikipigwa marufuku, wewe unaenda kuitumia hapo, ukiwekwa hatiani, ni sheria zingine huko. Kwa hiyo sisi tumeshasema kwa na haufai kwa namna yoyote ile, na ndio tukatoa angalizo, si ndio? Kwamba pamoja na kufungia wimbo huu, baraza linaonya wasanii hawa, ina maana RAYVANNY, Diamond na Wasafi kwa ujumla wake, wasanii hawa, lakini tunakumbusha vyombo vya habari na mtu yoyote kutoutumia kuucheza ama kuusambaza wimbo huo kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ikiwepo hata hizo bajaji unazozungumza hapo, ikiwepo hizo bodaboda tunazungumza hapa, daladala. Unajua tumefikia kiwango cha juu kabisa cha uvunjifu wa maadili.
Utovu wa nidhamu, kwa sababu kwenye daladala atakuwa ni dereva au wale wafanyakazi wa pale, anauweka wimbo wenye matusi, lakini mle ndani, hebu fikiria wimbo kama ule katika hali ya kawaida tu. Wewe uko na mama yako, umeingia kwenye gari, kwenye daladala, au umechukua bajaji, uko na mama yako mzazi au mwanao. Kuna wazazi hapa, mwanao kabisa ukumzaa, uko na mwanao, uko na mkeo, labda itokee umeenda labda kuwapokea nani, kuwapokea wazazi wako wamekuja kutembelea Dar es Salaam, alafu dereva kwenye teksi anakuwekea ule wimbo, utachukua hatua gani? Kabla sijazungumza hata utachukua hatua gani? Mama yako mzazi anasikia maneno kama haya, eh? Wadogo zako huenda waliona ishu ya Mbarutu, alafu ndio umewekewa hapo uko na wazazi wako na wadogo zako, na nadhani hutakubali, huwezi kukubali. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwa mtu yoyote, kwa namna yoyote, haufai wimbo.